Nilikuwa maeneo ya nyumbani, nitoka nyumbani nikaenda maeneo nyumbani ni kitu Machimbo Kipunguni. Nilikuwa Machimbo Kipunguni tarehe 30. Ndiyo. Nilitoka nyumbani nikiwa natembea kwa mguu na kwenda dukani. Kabla sijafika dukani, ilikuwa saa 5 asubuhi tarehe 30. Kabla sijafika dukani, gari la polisi lilitokea kwa nyuma nikiwa natembea, na polisi walinipiga risasi ya mkono ambayo iliingilia huku ikatokea huku. Ila gari ya polisi haikusimama, iliendelea na safari yake. Baada ya hapo, Wasamaria mwema walinichukua kanga, wakanifunga, damu zilikuwa zinatoka sababu kuna mshipa ulikatika hapa ambao unatokea huku napandisha kuja huku, damu ilikuwa inatoka nyingi, kwa hiyo walinifunga pale, wakanipeleka dispensary ilikuwa karibu, wakanitoa ile kanga sababu ilikuwa imeloa sana damu, wakanifunga tena bandeji kwa sababu ilikuwa dispensary, wakasema hawawezi kunihudumia. Wakanitoa pale, walinibeba Wasamaria mwema tu kwa pikipiki, wakanipeleka hospitali kubwa ya kanisa ambayo inaitwa St. Benedict Kitunda. Pale ndo wakanilaza pale, wakaniwekea drip moja, wakanitundikia drip moja ya maji, ndio baadaye ndo wakawa wamenishona ile jeraha lilokuwepo.
Kipindi anarudi kwenye shughuli zake, fika njiani kulikuwa na mapurukushani, yeye anarudi mtaani. Kipindi anarudi kwenye shughuli zake, huku barabarani kulikuwa na purukushani. Kwa hiyo askari inasemekana alikuwa juu, akawa anapiga risasi ovyo ovyo, akampiga mwanangu risasi ya kichwa kwenye paji la uso, katokezea nyuma hapo, akadondoka chini. Wasamaria wema wakamchukua wakampeleka hospitali ya Plani. Nikapewa taarifa ya Plani, nikapigiwa simu, mwanao amepigwa risasi amedondoka. Nikaenda eneo la tukio nikakuta kuna madamu pale. Yuko wapi? Kapelekwa nani Plani. Nikaenda mpaka Plani hospitali, nikaukuta mwili wa marehemu, nikamfumba mpaka macho. Dokta pale akanichukulia maelezo, unaitwa nani? Nikamfahamisha mimi naitwa Salum Masudi Mwenye Mangala. Huyu nani? Mwanangu. Anaitwa nani? Anaitwa Bariki Salum Mwenye Mangala. Naishi wapi? Naishi Buguruni kwa Mnyamani. Unaona? Anaenda kesho atakuja kuchukua mwili. Kaondoka. Nilimfumba mpaka macho mwanangu. Akaja kakake. Kakake alipokuja pale kumkuta yule, akafanya taratibu wa kuchukua plasta ile. Akaandika jina lake, akaandika jina lake yeye na akaandika na namba ya simu. Akamfunga mkononi hapo ili kusiwe na shida ya kumtafuta. Kesho yake tumekwenda Plani, tukaambiwa mwili uko wapi? Uko Amana. Tumekwenda Amana tukazuiliwa mpaka serikali itoe nini taratibu na mtafuta nini miili yenu. Ndio ikawa chanzo kufuatilia sasa. Kesho yake hakuna kitu, kesho yake hakuna kitu. Tukaanza kuzura katika mahospitalini sasa. Mwisho wa siku mwili umepotea, mpaka leo hatujapata mwili wa marehemu.
Siku hiyo ya tarehe 29 tulifanyika uchaguzi, lakini yeye aliuawa tarehe 30 majira ya saa 7 mchana. Taarifa ambazo mimi nilizipata kwa wale waliokuwa wanaona, lakini hawakutolea ushahidi wa moja kwa moja kwamba wana maana walienda walisema kwamba alipigwa risasi. Katika kupigwa risasi kule Alikaa pale, watu wote walikuwa wanaogopa kwenda kumgusa. Kwa hiyo alikaa pale kama masaa mawili. Alipigwa saa 7 mchana na aliondolewa pale saa 9 mchana. Baada ya hapo na mimi nikiwepo kule Buguruni, nani Mnyamani, nilipigwa simu niko Mnyamani. Nikawa naendelea kuuliza kipindi kile tulikuwa tumejifungia. Tukawa tunawasiliana, kaka yake mwingine yuko njiani anakuja hapa, anaitwa Yohana, Masima Yohana. Akawa ananiambia kwamba Baraka amepigwa risasi maeneo ya Ukonga Mazizini. Samani. Halo. Njoo moja kwa moja mpaka Karimjee ndo nahojiwa hapa. Ndo naongea naye. Kwa hiyo baada ya hapo tukaendelea kupeana taarifa. Sasa tunafanyaje? Akasema lakini watu waliokuwa wameniambia kwamba tayari keshachukuliwa na polisi na defender, hayupo tena. Tukasema basi ngoja kutulie, kutulia tutamtafuta kwenye mahospitali. Hiyo ilikuwa ni tarehe 30. Lakini tarehe 31 ikabidi tu wale kaka yangu ambaye anakuja, mdogo wangu huyu, nikasema tuendelee kutafuta kwenye mahospitali maiti ilipo ni wapi. Yeye ana kicheti cha mgambo, kwa hiyo wakawa wako na mdogo wake mwingine wanaweka bodaboda mafuta, wakawa wanazunguka kutafuta kwenye hospitali. Lakini walianza kutafuta kwenye hospitali kwenda Mwananyamala, Amana, tukaendelea mpaka huku Mloganzila, Temeke, lakini tulitafuta maiti hatukuipata. Hapo ambapo anakaa mdogo wangu, siku ikiwa ya tarehe 2 alifariki mwingine ambaye alipigwa risasi maeneo hayo wanasema ya Mazizini, lakini hakufariki. Walimpeleka wenyewe kwa ndugu zao, lakini madai kwamba walimpeleka Mzambarauni. Baada ya hapo wale wakamruhusu wakampeleka mpaka Amana. Kwa hiyo alifia Amana tarehe 2. Kwa hiyo katika hiyo nyumba kutaka tuna misiba miwili huko Ukonga Mazizini ambako anakaa mdogo wangu. Kukawa kuna misiba miwili. Na huko kijijini kwetu hivyo vijiji viko karibu karibu. Kwa hiyo tulichofanya tuliunganisha ile misiba ikawa miwili, lakini wenyewe wenzetu mwili wakawa nao. Kwa hiyo tulipoendelea kukaa vikao vya familia ilibidi tusafirishe, kwa sababu tumeshatafuta mwili hatujauona ndani ya siku 2 huku na huku, tukipigana simu na wenzetu ambao wako Dodoma. Maana baba yake marehemu yuko Dodoma. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kupeana taarifa, lakini mwisho wa siku wakasema tumeshahangaika kila sehemu hatujaupata mwili. Wakasema basi kama ni hivyo inabidi msafirishe nguo za marehemu. Na tukawaambia kwamba na kuna msiba wa mwenzetu jirani naye wako hapa, tuko pamoja. Kwa hiyo tuliamua kukodi magari Costa 3 na tulifanya ibada Ukonga Mazizini, kanisa la Ukonga Mazizini. Sisi tuliweka picha, wenzetu waliweka mwili. Baada ya hapo jioni yake tulisafirisha kwenda Dodoma, tulisafiri. Kwa kuwa vijiji vile viko karibu karibu, wenzetu kule wanawahi kufika na sisi tunaenda kijiji cha pili. Kwa hiyo sisi kule nyumbani tena tulifanya ibada ya marehemu na wao kule walifanya ibada kule kwao wakazika. Lakini sisi tulifanya ibada tu kwa kufanya ibada, tulipomaliza tuligawa nguo za marehemu na baadaye sisi tulirejea kurudi Dar es Salaam.
Ilikuwa siku ya tarehe 29 baada ya uchaguzi. Ilipofika jioni mida ya saa 10 huwa anatoka kuelekea kufuata abiria kutafuta riziki jioni. Baada ya uchaguzi akasema naenda kutafuta riziki saa 10 jioni. Alivyotoka ndo hajarudi mpaka leo. Tumemtafuta kadri tulivyoweza, kutokana hatuko familia kubwa huko tulipo na hali zetu, kwa hiyo tumeshindwa kufika mbali.
Ilikuwa tarehe 30, alitoka asubuhi kwenye saa 2, alisema aenda kununua unga, make kwa siku zile zilikuwa hatuwezi kutoka nje. Kwa hiyo kama baba akatoka. Alivyotoka sasa kule maeneo ya Moshi Bar palichafuka mida ya saa 5 5 hivi. Sasa mama ikabidi apige simu, akaona mume wake hajarudi, akapiga mara tatu, simu haikupokelewa. Alivyopiga mara ya 4, kuna mtu akapokea, akamwambiaje, huyu mtu mfuateni Amana, amepigwa risasi ya kifua. Akakata simu. Mama akarudia tena kupiga, akamwambia hivyo hivyo. Hiyo tarehe 30 hapo hatuwezi kutoka, kulikuwa kuna vurugu. Kwa tukakaa hiyo Ijumaa hatunashindwa kutoka, kwa kumechafuka sana. Kwa Jumamosi yake akamtuma ndugu yake akaenda Amana hivyo hivyo kwa shida shida. Alivyoenda akaukuta mwili Amana Wa mzee ambaye ndo alikuwa mzee tu mkubwa peke yake, wengine ndio walikuwa vijana vijana. Akamuona baba, alivyomuona akasema kwa sasa hivi huwezi kuchukua, yaani maelezo akasema hawezi kuchukua sasa hivi mwili kwa sababu ya machafuko. Akatupigia simu, kwa hiyo akarudi zake anakaa Mbagala, akaenda Mbagala. Kwa hiyo sisi tukasubiri sasa Jumapili, Jumatatu yake ili twende. Tulivyotaka kwenda ikawa ndo siku ya kuapishwa Mama Samia. Kwa akasema leo shughuli zote hazifanyiki. Tukasubiri Jumanne yake. Tulivyoenda Jumanne tukakuta mwili haupo kwa baba. Kwa hiyo tulivyorudi, maana tushaandaa mazishi, yani watu walikuwa nyumbani. Kwa hiyo ikabidi tugairishe tuanze tena upya kumtafuta mzee. Kwa hiyo tukaanza kuchukua fomu tena serikali za mtaa, tukaanza kumtafuta katika hospitali zote. Tukaenda Amana tena tukarudia hatujamkuta. Tukaenda Muhimbili, tulikuwa tunafunua kabisa maiti tunaangalia, hatujamkuta. Tukaenda Temeke hatujamkuta. Tukaenda cha hospitali zingine inaitwa Kivule ndogo Amana ndogo, hatujamkuta. Tukaenda Kivule, yani kila hospitali hatukumkuta. Kwa tulivyokuwa hatujamkuta, tukabidi turudi nyumbani, tukachukua tu nguo tukaenda Musoma, kwao ni Musoma. Tukatupeleka huko tukafanya misa, tukarudi nyumbani, ndo mpaka leo hatujamuona.